Mambo vipi Tanzania, mambo vipi jijini Mwanza? Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga, na hapa ni nje ya uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, ambapo tutakwenda kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya GeitaGold dhidi ya Yanga Sports Club. Na kama unavyoona sasa hivi ni asubuhi mapema kabisa, mtazamaji wa Mpenja TV, lakini washabiki wameshakuwa ni wengi sana kuja hapa kuchukua tiketi zao na kupanga foleni kwenda kushuhudia mtanange huo majira ya saa 10 za jioni. Na sisi Mpenja TV tuko hapa kuweza kuhakikisha tunakuletea kila ambacho kitakuwa kinajiri katika mtanange huo. Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa wa ulinzi bora, lakini pia wa uhakika zaidi, Merere Sportswear, uuzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla, lakini pia reja reja. Anapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya FAW, lakini pia mashine aina ya XCMG. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original, wanapatikana Kariakoo karibu na Shell ya Big Bone Fabulous Perfume, wauzaji wa perfume, bila kuwasahau Vunja Bei, hawa ni wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Kama unavyoona shabiki wanaonyesha kwamba wana shauku kweli kweli, wana Mwanza wamefurika kweli kweli, na ukiangalia rangi ni njano na kijani ambao wametawala hapa Yanga Sports Club. Wanakwenda kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya GeitaGold dhidi ya Yanga Sports Club hapa jijini Mwanza, CCM Kirumba. Habari mzima?
Salama kabisa.
Sasa wewe mwana Yanga au wewe GeitaGold, mbona umepoa asubuhi yote?
Namna safari tu.
Umetokea wapi?
Geita kabisa huko.
Kutoka Geita. Bila shaka umekuja kusupport chama yako GeitaGold.
Mimi ni Yanga.
Sasa mbona kama hivyo? Umetoka Geita na umetoka nao kule GeitaGold afu unakuja huku vipi sasa?
Amna, kawaida hiyo. Kawaida kabisa.
Ah, wewe sio mzalendo.
Mimi mzalendo kabisa. Yanga chama langu. Ndio hivyo.
Na Geita kwako chama la nyumbani au vipi?
Chama la nyumbani ila hili itabidi leo ni support huku.
Kwa hiyo bwana unawasaliti.
Leo itabidi tu nikae. Maana zilikuwa zinacheza mbili, lazima uhamie upande wa pili. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwamba leo itabidi ishinda huyu. Nakuwa hivyo.
Na kwa mfano akishinda GeitaGold wewe hutohamia Geita, usema kwamba mimi nimetoka Geita ujue.
Lakini ujue vyote chama langu kishinda hiki, lakini sana sana hayo naombea Yanga ndio ishinde.
Ah, mmeona sasa eh? Huyu bwana katoka Geita. Chama lake GeitaGold leo hapo CCM Kirumba, lakini anakwambia yeye chama lake ukiachilia mbali ni Yanga Sports Club. Baadaye kama Geita ikishinda basi atarudi katika Geita. Bwana wewe mbona nina mashaka naye? Kwa goli ngapi mnashinda Yanga?
Nyingi tu.
Nyingi zinaanza ngapi rafiki yangu?
Yaani zaidi ya 4.
Wewe kwa Geita au Geita hujui vizuri bwana.
Sio kwa Yanga ya msimu huu. Wewe kwanza unaionaje? Mayele hapo. Wanakula 4 chapu.
Kaka anasema yeye chama lake Yanga Sports Club wanashinda kwa goli 4. Wacha tuone mambo atakavyokuwa. Habari?
Si salama.
Kwema.
Kwema.
Naona una furaha kweli kweli, unajua kinachoenda kutokea huko ndani?
Yaani tunaenda ushindi. Ushindi kawaida kama kawaida.
Kwa nini ujasiri unaupata wapi?
Mwanangu chama kimekamilika. Kimekamilika.
Kimekamilika sehemu gani?
Yaani sehemu zote. Mabeki, midfield, wafundi, Mayele yupo, atatubeba, haina shida.
Hebu nitajie kikosi chako ambacho unasema kwamba kikianza hiki leo mambo atazidi kuwa mazuri.
Kama kawaida vile vile tu.
Nani kama kawaida nani?
Golikipa yule yule. Namba 2 atakuwepo
Golikipa yule yule nani? Kuna Eric Johora pale.
Diala.
Kuna Butwaibu Msheri, kuna Djigui Diarra nani?
Kuna Diala. Shomari. Alafu namba 3 kwa atacheza.
Jamani wana Yanga, mbona nina wasiwasi naye mwana Yanga mwenzenu eh?
Hatuna wasiwasi. Hatuna wasiwasi, tuko kamili sisi, tumekuja kuua mtu. Katoka kwenye dhahabu na sisi ndo dhahabu yani.
Sasa geukia huku kamera yetu, subiri kwanza, kamera yetu sisi ipo huku, geukia huku ehe.
Katoka kwenye dhahabu na sisi ndo dhahabu. Na maana tumekuja kumaliza hapa hapa. Mimi ni wa Geita lakini nimekuja kumuua Geita yani. Alafu mimi ndo chama rawana Jangwani mpaka ndani naporara ni Jangwani babarao. Yani nagonga hapa naua baba. Nagonga hapa naua baba. Au unaonaje? Kuna Fiston Kalala Mayele, namba 1 kuna Diarra, namba 2 Suruda ya Pemba, bila kumsahau Diju Shabani, namba 3 mtoto aliyezaliwa juzi anaitwa Faridi Musa Mariki wa Ulaya huyo kama ujui.
Koma. Tuna Pemba nani huyu?
Namba 4 kuna Jobu na Mpanga sasa hivi kashamaliza kazi yake pale. Namba 5 Aise Nondo Baka Mwamnyeto huyo, yani babwe nafunga kazi kabisa. Namba 6 usije ukamsahau japo yupo majeruhi na mshusha tu Yannick mzee wa kazi chafu. Namba 8 kuna Shua Bo mtaalamu wa kupress press, siwezi kumsahau Mauya Zawadi. Namba 9 kule kule atakaa mnyama. Namba 7 sasa atafunga kazi mtaalamu wa kule kutoka Bemba anaitwa nani?
Chico Ushindi, unasahau nini wewe? 11 sasa, japo yupo majeruhi, kuna Dickson Ambundo, ila alitakiwa akae Godfather wa Bujumbura, anaitwa Antibiotic.
Umemaliza.
Hapa ndo tunago, hapa ndo tunago, hapa ndo tunago, ndo kwa wana.
Haya, mwana Yanga huyo akisema kuhusiana na mchezo wa leo. Baba.
Kuna George Mpole watamuona. Ni goli hizi.
Asema mzee subiri kwanza. Mbona mzee kasema kamaliza na George Mpole alafu kaondoka eh?
Sisi tutakubali na matokeo kwa sababu kinachoamua ni dakika 90. Wao tusiingie kwamba eti kwa sababu tunajiamini sana wala ile kwamba inajiamini. Kinachoamua ni dakika 90. Hatuwezi tukaingia na matokeo mfukoni kwa sababu of course ndio hivyo. Lakini tunachotaka kama Mayele yumo, ushindi lazima utoke.
Yaani huna uhakika naye na asipokuwemo?
Asipokuwemo sasa tutajua wenyewe.
Mwana Yanga naamini hivyo.
Kuna Saido mchezaji ambaye ana assist, ana goli 6, assist 5.
Ana goli ngapi Saido?
6 assist 5. Ambaye ana goli 1 5 kamlisha Mayele.
Nini?
Hatumtegemei Mayele peke yake, tuna Saido Ntibazonkiza, Tuna Dickson Ambundo, hao wote watafanya kazi.
Geuka huku sasa.
Kwa hiyo Mayele atakuwa anasafisha safisha tu ile, anawapa pressure, wakimkaba wawili Saido anaenda kumalizia. Ukitoka hapo tunashua boy na yeye tutampa hiyo kazi atamalizia. Kwa hiyo hatuna shida hata kama Mayele asipocheza fresh.
Mtu tetema Mayele asipokuwepo eti.
Mayele unajua bwana, Mayele lazima atakapocheza sawa atalishwa. Alafu kingine Mayele si ndio wanajua kwamba yeye ndio kila kitu. Atabanwa na watu watatu. Atakapobanwa na watu watatu pale
Nani atakaombana hao?
Pale pale sawa.
Nataka niwajue watakaombana, nataka nijue.
Bana, niweke kwa sababu ambao wanataka wasimnanie asiwafunge. Hususa kama wa Geita Gold hao. Sina haja na kuwataja kwa sababu watapata pressure sana. Wapo wengi. Ila mimi nawaambia kitu kimoja. Watakapomkaba tu Mayele, wamkumbuke na Saido. Huo ndio ushauri wa bure. Sina mambo mengine.
Bana Kwanza kabisa tunaangalia tumejaa sana hapa kuja kuangalia ushindi wetu wa leo. Mimi nikiangalia kosi langu kwanza nikavyo yani umenichelewesha hata kwamba sasa tunaangalia mpira sasa hivi humu uwanjani sasa hivi. Kwanza yani unapokuwa unashabikia Yanga unaongea hata muda, yani muda mrefu wa maisha yako. Yani huwezi ukazeeka ovyo ovyo. Naamini leo aliyekuja hapa kwa kushabikia Geita basi atarudi analia. Naamini
Wewe unapata ujasiri kutoka wapi?
Kosi changu.
Ujue subiri, Geita ujue ndio mara yao ya kwanza wamepanda ligi kuu. Alafu ukiangalia kwenye msimamo wako nafasi ya 7. Kwa kuangalia hapo sio kirahisi rahisi unajua.
Haitutishi hata kama angekuwa anaongoza juu yetu pale, hawezi kututisha. Hata kama angekuwa anaongoza ligi yeye, hawezi kututisha. Kwani tumewapiga wangapi ambao ndio walioko juu ya nafasi ya 3 ya 4 huko wangapi? Dada, hujui kabisa hata kwamba ni kuna mtu amepigwa kwa nafasi ya 4.
Wewe ndio mwana Yanga ndio unijuze sasa.
Mimi ninavyokujuza kwamba leo saa 10 kamili mpaka dakika 45 tushamweka mtu. Naamini pale kuna Yonda ni siku na Nyoso watapewa jukumu la kumkaba Mayele.
Unawajua.
Na wafahamu, lakini hawana akili ya kumzuia yule mtu. Watamkaba Mayele, Feisal atawadhibu. Naamini kabisa kitu kama hicho. Yani naamini kabisa kwa sisi kwa Juma Shabani, sijui Aucho, Saido Ntibazonkiza sio tatizo. Pembeni tunatembea kuna watu, kuna Dickson Ambundo, kuna nani, kuna Moro kama atakuwa fresh basi anaweza katumika. Upande wa kulia ambao ni mbavu ya kulia kuna Dogo Kibwana anamaliza. Kwa hiyo tunaamini kabisa leo mapema tu yani.
Msimu mzima?
Morocco hayupo.
Wewe shabiki wa timu gani?
Da Young Africa.
Sasa wewe ukiangalia leo mchezo unahisi mtachomoa dhidi ya Geita Gold?
Pale tunachomoka mapema tu.
Kwa nini?
Kikosi unaielewa? Leo anaanza Didi Diarra na ali beki tano huyu Dickson Job namba 2, namba 3 Faridi Musa, namba 4 Mwamnyeto, namba 5 Yannick Bangala, namba 6 Zawadi Mauya, namba 7 unampanga Dennis Nkane, namba 8 unamweka Salum Abubakari Shwaboi, namba 9 Mayele, namba 10 Feisal Salum Toto, 11 unamweka Dickson Isaac Ambundo, mtoto aliyozaliwa sehemu ambao watu wanajua mpira, CCM Kirumba.
Watu wa CCM Kirumba ndo wanajua mpira.
Sana, wachezaji wengi wametoka CCM Kirumba.
Kama kina nani umeanza Ambundo mwingine?
Wakina Yondani wapo unawaona. Wakina Mrisho Alfan Ngasa unaona. Wakina Balama Elia Kipenseli Wakina Juma Nyangi, wapo wachezaji wazuri ambao wamecheza Yanga. Wengine wamecheza.
Wewe unaamini kwamba Geita Gold leo hawatoki?
Achomoki.
Waitwaje?
Naitwa Zaifa Kapirimba.
Unaishi wapi?
Geita.
Kutoka Geita unakuja huko afu unauza.
Nimekuja kuangalia mpira. Namkubali sana Mayele.
Mayele na nani?
Ntibanzokiza, Job, kama wengi na wengine.
Bila shaka wewe Geita Gold unaijua vizuri kwa sababu umetoka Geita. Shaelewa vizuri. Ukiangalia performance yao ndo kwanza mara ya kwanza wamepanda kwenye ligi kuu na wako nafasi ya 7 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na nyinyi Yanga japokuwa mnaongoza, lakini unaona mchezo ni kwa namna gani ambavyo utakuwa ni mgumu kwa aina yake. Wewe ukiangalia mtachomoa.
Sisi kwa msimu huu lazima tuchomoe. Yaani sisi ndo wenyewe mwaka huu. Sidhani kama tuna mpinzani.
Sasa Yanga ile wapate matokeo mazuri zaidi pale Geita Gold, wamchunge sana nani? Wewe Geita si unajua bwana.
Nani Geita siwajui vizuri yani. Mimi ukiniambia Yanga niko Geita huku vijijini huku, siko mjini.
Unajui vizuri umetoka nao sehemu. Haya, dada anasema yuko Geita vijijini, kwa hiyo haijui vizuri Geita Gold. Wacha tuone. Swaiba, vipi?
Safi kwema.
Kwema. Umependeza na koti lako.
Mimi nimependeza kawaida yangu tu.
Ah, kawaida yako kupendeza. Kakudesignia nani?
Hamna, mimi ndo nimejidesignia mwenyewe.
Mwenyewe mwenyewe. Alafu ni kawaida uwaga unavaga hivi yani.
Mimi nagawaga hivi.
Asha, naomba mzumu Swaiba wangu kasema ni kawaida yake kupendeza. Umeona koti, t-shirt kali nini ya mnyama. Hiyo hapo koti, sendo kali, jeans matata sana. Bwana shabiki wa timu gani?
Mimi ni Simba.
Ah, Simba. Kwa maana imewakilisha hiyo. Sasa mapema sana umekuja CCM Kirumba kuja kushuhudia watani. Watani watachomoa leo kwa Geita Gold.
Lazima hawachomoki kwa sababu gani? Geita pale maana yake ni dabi namba 2 kwa sababu gani? Geita kuna pale kuna Yondani na wengine wengi, maana huwa sifuatilii mechi za Geita, lakini kuna wengine wengi waliotoka Yanga.
Wewe umetoka wapi?
Mimi natokea huku Mwanza.
Hapa pa Mwanza. Sasa wewe umekuja kuangalia leo Yasa, umekuja kumwangalia nani? Wewe umekuja kumwangalia nani zaidi?
Mimi sija kuangalia mechi, nimekuja kuangalia tu watani zangu alafu tu nikaondoka nyumbani sasa hivi.
Wewe umewaona watani?
Nishawaona naona.
Sasa wachezaji umewaona saa ngapi wakati bado hawajaingia?
Mimi naangalia watani wangu sina hao hapa wamenizunguka.
Ah, naangalia hao kuzunguka. Kuangalia namna gani ulivyopendeza. Hebu wape neno moja kwanza.
Na?
Waambie chochote watani.
Watani tu nawaambia wachomeki cha kufanya, wamuombe Mungu tu wapigwe 2-1 waondoke zao.
Wapigwe 2-1.
Haya.
Haya, huyo ni mwana Simba ambaye amejitokeza hapa katika uwanja wa CCM Kirumba. Yeye anasema kwamba amekuja kuwachungulia watani zake na kuwaambia bwana wakae vizuri, lolote linaweza kutokea. Mpenja TV tuko vizuri. Habari ya wewe?
Salama baba leo.
Kwema.
Kwema tu.
Baba, mapema uko uwanjani hapa unaenda kushuhudia chama lako Yanga eh?
Mimi Yanga.
Kwa Geita Gold leo mtachomoa?
Hayo yote ni mpango ya Mungu.
Una uhakika eh?
Uhakika upo.
Unamwamini nani zaidi pale kwenu Yanga?
Naiamini beki yangu. Mwamnyeto, Jobu na wengine wakina Faisal.
Kwa ukiangalia angalia unaona kabisa unapata matokeo dhidi ya Geita Gold.
Matokeo ni ushindi tu.
Haya, baba anasema eh? Hebu ngoja kwanza, acha sogea kwa hivi. Nini?
Wana Geita tupo hapa.
Hawa wana Geita mpo. Na mimi ndo nafurahi kweli nikiona wana Geita nyie mpo.
Tumekuja kufanya jambo letu hapa. Yaani kama kawaida mbili zetu lazima. Mtani lazima tumpige.
Wewe kwa Yanga hii ukiangalia afu unasema mbili zenu, rafiki yangu wewe una kipi kinakupa ujasiri?
Siri yangu mimi na dhahabu. Na dhahabu.
Kama nitajie dhahabu zako ambazo unaziamini pale Geita Gold, unajua leo zitawasumbua.
Jangwani si lazima uende Nina madini yangu siwezi kuyataja ovyo ovyo.
Ah, nitajie basi, nitajie kikosi chako.
Kikosi changu. Yaani nina Yondani. Bana, nina David Kameta, nina Dimi Saleh. Sawa. Hapo katikati hapo nina unamjua Nacho lakini? Unamjua?
Wewe endelea kikosi chako.
Unamjua?
Wewe taja kikosi chako.
Sitaki kuwataja wote, mnaweza mkaniroga hapa sasa hivi.
Mbona wenzako wanataja, wewe hujiamini? Mwana Geita vipi bwana?
Najiamini kwa sababu na dhahabu. Na dhahabu nishatandaza kila sehemu, yani uwanja wote nimeshauzungusha dhahabu. Kwa hiyo mtani ajiandae, yani asiwe na hofu, asije na matokeo yake mfukoni. Kwa sababu mmeshakadi si mzee wa hivi, si mzee wa nini. Hatumwangalii. Kwa hiyo wajiadhari kabisa, wasiingie na matokeo mfukoni. Leo lazima tufanye jambo letu. Geita hapo. Tumehamisha uwanja, tumeona uwanja kawanja kadogo, tumekuja kwa uwanja mkubwa. Sawa. Kwa lazima tufanye jambo letu hapa. Kwa lazima Yanga iwe kwa mvua iwe kwa jua, lazima Yanga fanyaje? Lazima alale hapa.
Wakina nani ambao watatupia nyavuni?
Yanga. Daniel Yanga.
Mwingine?
Lazima aweke kamba. Unamjua Mpole? Unamjua Mpole lakini Unamjua?
George Mpole.
Lazima afanye yake.
Bwana Anatimiza idadi ya magoli 9 leo. Anatimiza idadi ya magoli 9 au 10, ataongeza mawili.
Yaani ikipendeza zaidi kama Mwenyezi Mungu akimbariki, akiamka vizuri, kama ameamka malaria haijambana, alikuwa anajisikia malaria, kama akiamka yuko vizuri, mawili lazima aweke. Lazima.
Ni washabiki wa Geita Gold lakini pia Yanga Sports Club ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa CCM Kirumba, na hapa ni nje ya uwanja. Baadaye tutaingia ndani kwenda kutizama hali iko vipi huko, lakini tukiangalia kwa nje watu wamekuwa ni wengi kweli kweli, washabiki wamejitokeza kwa wingi sana kwenda kushuhudia mtanange huo. Tukiangalia unaweza kutengeneza taswira ama kutengeneza picha ya namna gani mchezo utakavyokuwa. Kila mmoja anajivutia kwake, wanasemaga siku zote mwamba ngoma huvutia kwake. Yanga Sports Club wanasema kwamba watachana nyavu za Geita Gold, lakini pia wana Geita Gold wanasema lazima wachane nyavu za Yanga Sports Club.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.